Tunakabiliwa na mchezo wa kombe la FA dhidi ya timu ya Simba Sports Club. Kisoka of course ni mchezo mgumu. Simba ni timu nzuri na tunawaheshimu, ni klabu kongwe ya muda mrefu kwa hapa nchini kwenye soka. Lakini sisi kama Azam Football Club tunaamini kwamba mchezo wa mpira ni maandalizi, na ukiwa na maandalizi mazuri, maana yake unaweza ukafanya vizuri kwa kile ambacho wewe umejipanga nacho kukifanya. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club tumeingia hatua ya nusu fainali, lakini hatuwezi kujidai eti kwa sababu tumeingia nusu fainali. Bado tunahitaji achievement ya kutoka hapa kwenye hatua ya nusu fainali kuelekea kwenye fainali. Hapo ndipo tutasema kwamba sasa tumeweza kufanya kitu kama kile ambacho tumekifanya mwaka jana. Mwaka jana of course tuliweza kufanya vizuri na tukaweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa kupitia mashindano haya haya ya Azam Confederation Cup. Na msimu huu kama nilivyosema hapo awali ni kwamba bado hatujafanya vizuri. Kufanya vizuri maana yake ni kushinda katika mchezo wetu unaofuata wa kesho dhidi ya Simba Sports Club, kwa maana ya kuweza kufika hatua ya fainali. Lakini niseme tu kwamba kikosi kipo vizuri, wachezaji wote wako salama salmini, mpaka wale ambao wamesikia majeruhi wote wameshaanza mazoezi na wenzao na wanaendelea vizuri. Lakini wengi naona wanamuulizia John Bocco, John Bocco, John Bocco, John Bocco. Jamani, mbona tunaye pale Shabani Idi? Shabani Idi yupo anafanya kazi vizuri, anafunga magoli, anapiga mpaka magoli mawili kwenye mechi moja. Kwa hiyo kucheza kwa Bocco au kucheza kwa Bocco katika mchezo wa kesho itadepend na mwalimu jinsi gani atamuona na jinsi gani ataamua acheze au asicheze, aidha aanzie benchi au aanze. Kwa hiyo hilo ni jukumu la benchi la ufundi, na mara nyingi mchezo wa mpira unakuwa hauna makadirio. Kesho akiamka ndo wanakuwa wanajua kwamba kitu gani kinaendelea dhidi ya wachezaji walivyoamka. Maana mchezaji anaweza kalala leo, kesho akaamka na malaria, tutamchezesha kwa lazima acheze, sio rahisi. Kwa hiyo wachezaji wako wengi na kikosi tuna shehena kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza tunahitaji ushindi, lakini vile tunahitaji rekodi yetu ambayo tumeiweka kwa muda mrefu tangu Mapinduzi Cup, tumerudi kwenye ligi katika mfululizo, tunaendelea kuifunga Simba. Lakini unayemfunga mara mbili lazima naye ajiulize kwa nini umemfunga. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mchezo utakuwa na ushindani mkubwa, na kama unafahamu kwamba sisi focus yetu sasa hivi haipo tena kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lazima tuwe specific kwamba hatuna nafasi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini nafasi ambayo tunaiangalia sasa hivi na tunaifocus ni mashindano haya ya FA. Na mashindano haya ya FA ni kwamba ili tuweze kuqualify lazima tushinde mchezo wa kesho, kwa maana ya kuweza kupata nafasi ya kwenda mbele katika mashindano haya, kwa maana ya hatua ya finali. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na yamebaki masaa machache ukihesabu kabla mchezo wetu wa kesho, kwa maana kwamba wengi wanataka kuangalia kwamba je, Azam wataendeleza kuwafanya Simba wateja au Simba wao wataweza kusema basi tumefungwa na Azam inatosha. Kwa hiyo ni mpambano ambao tunaomba tu kwanza waamuzi wa mchezo wa kesho wawe makini kwa maana ya kufuata sheria 17 za soka, lakini vile vile kuwa makini kwa maana ya kwenda na move za mpira. Mara nyingi mechi hizi zenye mashiko ya watu wengi zinakuwa na vurugu nyingi uwanjani, lakini ili vurugu isitokee ni waamuzi kuwa makini na kufanya kazi yao kama professional ambayo wao inawafanya wawe uwanjani. Kwa hiyo sisi tunaamini waamuzi ambao wamepangwa kuchezesha mechi ya kesho, na tunaamini wapo kiprofessional zaidi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama Azam Football Club kwamba watachezesha mchezo huo kwa kufuata taratibu za soka, na ili mmoja akifungwa asiondoke na malalamiko. Malalamiko yamekuwa mengi siku hizi kwenye mipira. Kwa hiyo ili malalamiko haya yaondoke, basi waamuzi wafanye kazi yao kwa uweledi zaidi na kuweza kufanya kile ambacho wengi wanatarajia watakifanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatuna la ziada na kuwataka mashabiki wa soka hasa wa Azam Football Club kisha kuja kwa wingi uwanjani kuja kuisupport timu yao. Sisi kama Azam Football Club tunawathamini sana mashabiki wetu, ni sehemu ya maisha yetu kwenye mpira, kwa maana tunaenda nao kokote tunapokwenda tunakuwa nao. Lakini vile vile wadhamini wetu NMB, National Microfinance Bank, kesho watakuja uwanjani kwa wingi sana. Tushawaandalia basi la kwenda kuwachukua ili waje kuiangalia timu yao, kutokana na udhamini ambao wanatupa, ni udhamini mkubwa na tunaukubali udhamini wao kutokana na jinsi gani tunavyoenda nao mwaka wetu takriban.